Haujambo mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwaafrika, karibu sana hapa tunapokuwa tunaangalia mambo mbalimbali kuhusiana na vita vinavyoendelea hapo Mashariki ya Kati. Na Israeli ameendelea kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo maadui wengi wameendelea kujitokeza dhidi ya taifa la Israeli, ambapo hawa watu wanaona kuwa kukosekana kwa usalama wa hiyo Mashariki ya Kati ni taifa hili la Israeli. Kwa hiyo ndicho wanachokiamini. Hata hawa wanaotokea, hawa wanaotokeza au maadui wanaotokea, wanachokiamini kuwa kukosekana kwa usalama wa Mashariki ya Kati, basi nani wa kulaumiwa mwingine kama sio Myahudi ndo anatakiwa alaumiwe. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo Myahudi ameendelea kupata maadui mbalimbali, na maadui wengine wako hapo hapo anao hapo hapo. Kwa sasa hivi tunavyoongea ni mataifa 8 sasa. Ukijaribu kuyahesabu kwa haraka haraka ni mataifa 8 ambayo yamekuwa na uadui na nani? Na uadui na nini? Mwisraeli au Myahudi huyu ambaye ni Myahudi wa michongo michongo. Ukiangalia Irani, nenda Syria, nenda Lebanon, nenda Yemen, nenda West Bank, nenda Jordan, kote huku, kote huku, alafu na mataifa mengine nje ya. Kwa hiyo kila kunapoitwa leo ndugu yenu huyu Myahudi wenu huyu anaendelea kupata maadui kwa sababu ya kile ambacho wao wenyewe hawa wanakiita ni uhaini, wanakiita ni jinai, mauaji ya jinai. Mfano kama kinachoendelea huko Gaza, unaona mambo si mambo na mambo yamekuwa si mambo kweli kweli. Kwa hiyo anaendelea kupoteza huko Gaza kwa sababu waliwa underestimate maadui wao, lakini bado Myahudi anaendelea kupoteza na bado kipigo kinaendelea kama kawaida. Na sijui nikwambie nini. Okay, nitakuja kukupa hiyo taarifa vizuri namna ambavyo vifaru vya Israeli vinaitwa Merkava vilivyolipuliwa. Hiyo nitakuja kukupa vizuri, lakini ninayotaka kukuambia leo hii ni kuwa rais wa Irani huyu rais ametabiri, anaitwa Ibrahim Raisi, hivyo hivyo jina lake ni Ibrahim Raisi. Ametabiri anguko la taifa la Kizayuni. Na rais wa Irani ametabiri mwisho wa taifa la Israeli kwa kufuata kile ambacho wazee wa Gaza wanakiendeleza huko Gaza. Na sio tu wazee wa Gaza, kadri wazee wa Gaza wanavyoendelea ndivyo ambavyo washirika wengine na wao pia wanaendelea kuongezeka kwa upande wa wazee wa Gaza. Ndio maana rais huyu sasa, rais wa Irani Ibrahim Raisi ametabiri anguko la hili taifa ambalo ni taifa la Wazayuni. Amesema kumekuwa na hasira kubwa sana baada ya utawala wa Kizayuni kuendeleza jinai za mauaji ya viongozi wa Kiislamu. Juzi hapa mnakumbuka huyu Ariuri anaitwa Saleh Ariori ambaye alikuwa ni kamanda, alikuwa ni makamu wa Bwana Hania wa kundi hili la wazee wa Gaza ambaye alikuwa ni makamu, na juzi naye pia vile vile ameweza kuuawa katika kile kinachojulikana kama shambulio la ndege zisizokuwa na rubani au isiyokuwa na rubani ambayo ni Israeli ndo amehusika. Kwa hiyo ndo maana hapa sasa huyu Ibrahim Raisi ambaye ni rais wa Irani ametoa haya yake ya moyoni kuwa utawala huu wa Kizayuni unaenda kuanguka. Lakini Irani wameapa kulipa kisasi kwa matukio yote ya kinyang'au ambayo Israeli wamekuwa wakiyafanya. Na rais wa Irani ambaye ni Ibrahim Raisi ametabiri kuanguka kwa taifa la Kizayuni. Aliendelea kutoa hotuba yake na kusema kuwa mwisho wa mafuriko ya Al-Aqsa ndio mwisho wa utawala dhalimu wa Kizayuni. Jamani, hizi ni kauli sio za kwangu mimi, lakini ni kauli za rais wa Irani anaitwa Ibrahim Raisi. Ndio kauli zake. Amesema mwisho wa mafuriko ya Al-Aqsa ndio mwisho wa utawala dhalimu wa Kizayuni. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja ili uweze kuelewa. Neno utawala wa kidhalimu wa Kizayuni ndivyo ambavyo Irani wanavyoichukulia Israeli, sio maneno yangu. Utawala dhalimu wa Kizayuni Ni maneno ambayo watu wa Irani ndivyo wanavyoichukulia Israeli kuwa Israeli ule ni utawala dhalimu, utawala dhalimu wa nini? Wa Kizayuni. Ndivyo ambavyo ilivyo. Na neno mafuriko ya Al-Aqsa ni jina la operation ambalo wazee wa Gaza wakati wanaenda kufanya operesheni yao pale nchini Israeli kule kwenye mji wa Ashkeloni ile tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka jana 2023, hiyo ndio code name walioipa. Maana kila operation waga wanazipa majina. Hata Marekani mwenyewe mnakumbuka waga anatoaga majina. Hata Israeli mwenyewe akitaka kufanya operation yoyote huwa anatoa jina, yani anaipa hiyo operation jina fulani. Kwa hiyo hili jina ambalo ni mafuriko ya Al-Aqsa ni jina au operation ambayo hawa wazee wa Gaza walitoa hilo jina kuwa ndo operation hiyo. Kwa ile operation ya Oktoba 7, Oktoba 7 ile 2023, kwa yale mashambulizi yaliyotokea wazee wa Gaza walioyafanya kule Ashkeloni kule katika taifa la Israeli, ndio waliyapa hiyo code name. Na pale waliua raia, unaona, zaidi ya wangapi? Zaidi ya 1400, na wakaondoka na mateka zaidi ya 200. Lakini mpaka hivi tunavyoongea sasa, tangu vita vimeanza watu 22,900 wameshauawa na watu 59,168 tayari ni majeruhi mpaka hivi sasa tunavyoongea. Sasa rais huyu Ibrahim Raisi wa Irani aliendelea kusema ushindi kwa wenye haki na kufutilia mbali waovu, hiyo ni ahadi ya kimungu. Ushindi kwa wenye haki na kufutilia mbali waovu, hiyo ni ahadi ya kimungu. Akasema haya yanatokea kwenye uwanja wa vita. Ushindi wa Palestina na kushindwa vibaya kwa Wazayuni ndio mwanzo wa kuanguka kwa taifa la Wazayuni. Na rais wa Irani aliyaongea hayo baada ya shambulio la bomu ambalo bomu hili lilitokea huko Kerman, au wanaita Kerman, walipokuwa wanaadhimisha miaka miwili ya kifo cha General Suleiman Kasim ambaye aliuawa na ndege zisizokuwa na rubani katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani, ambayo ndege hii ilikuwa ni ndege ya Kimarekani mwaka 2020 huko Iraki. Kwa hiyo walikuwa wanasherehekea kwa sababu aliuawa mwaka 2020. Kwa walikuwa wanasherehekea miaka miwili, kwa sababu kuuawa kwa hawa makamanda wao hawachukulii kama ni janga. No, wao wanachukulia kama ni shujaa, amekamilisha ndoto yake, amekamilisha kazi yake, sasa ameenda kupumzika. Ndivyo wanavyochukulia. Kwa hiyo ndio maana hasa hapa wakati wanasherehekea kuna mabomu mawili kule yalipigwa, na haya mabomu mawili yameondoka na uhai wa watu kama 100 hivi, kwa sababu walikusanyika wengi sana kwa ajili ya kwenda kuadhimisha miaka miwili ya kifo cha General Suleiman Kasim ambaye alikuwa ni general hatari sana, ambapo wanadai angekuwepo leo hii hawa Wayahudi wangeita maji mma, angekuwepo leo kwa sababu alikuwa ni hatari, ndio maana ikabidi waweze kumuwahi. Sasa Islamic State Group wao wametangaza kuliwajibisha taifa la Wazayuni kwa kitendo cha ugaidi wa kulipua mabomu mawili hapo kwenye umati wa watu ulioondoka na maisha ya watu zaidi ya 100, wanadai ni 150 na zaidi. Kwa hiyo ndio haya sasa, haya mataifa ya Kiislamu, hizi Islamic States Group, wao wamekubaliana kuwa watamuwajibisha Myahudi katika hicho ambacho Myahudi amekifanya. Sasa Irani moja kwa moja lawama hizi wamezitupa kwa Israeli kufadhili kundi la Islamic State katika kutekeleza hili shambulio la kiharamia. Na ingawa hawakutoa moja kwa moja ushahidi wa kuhusishwa kwa taifa hili la Israeli kuwa limehusika na hili shambulio, lakini ukumbuke hawa watu wanasema Myahudi ndiye yuko nyuma ya hili kundi la Islamic State. Sasa ukumbuke kuwa wakiongea hivi wana ushahidi mkubwa, ushiriki wa mataifa makubwa kama Marekani, lakini pamoja na Israeli kwa ajili ya kufadhili hili kundi ambalo ni la Islamic State. Kwa hiyo tukumbuke, na Irani haongei tu hivi hivi, kwa sababu kumbuke Irani kupitia walishiriki pakubwa sana kupitia kikosi chao kinachojulikana kama Iran's Elite Forces and Proxies. Iran's Elite Forces and Proxies.
Katika kupigana na hili kundi na wakaliweza huko Iraki na Syria, kwa sababu wanajua anayefadhili makundi haya ya kinyang'au siku zote ni Marekani akiwa anashirikiana na ndugu yake Myahudi. Wanaelewa vizuri kabisa, ndio maana wamesema tutafanya kila mbinu na tutafanya kila namna ili hii operation iweze kwenda sawa sawa kama ilivyokusudiwa. Kwa ndio mambo namna yalivyo. Kwa nawashukuruni sana ndugu zanguni, asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Endeleeni kutufuatilia pia. Asanteni sana.